Sehemu tofauti tofauti matokeo, watu wakisherekea, baadhi wakiwa na maswali kuhusiana na matokeo ya watoto wao ama wanafunzi katika shule zao. Nick Gitonga katika kaunti ya Kwale hata yeye ameweza kulivalia njuga hili swala la matokeo ya mtihani wa kidato cha nne. Nimpe nafasi maanake najua kaunti ni kubwa, wengi wamefanya vitu tofauti tofauti. Atueleze hivi sasa yuko wapi na ni kwa nini amefika katika shule hiyo. Nick Gitonga.
Asante sana Rashid. Hapa ambapo nilipo ni katika shule ya upili ya kitaifa ya Kwale, ambapo ni miongoni mwa zile shule ambazo ziliweza kufanya bora zaidi katika mtihani wa kitaifa KCSE ama wa kidato cha nne katika ukanda wa Pwani, ambapo ni shule hii ya Kwale pamoja na ile ya wasichana ya kitaifa ya Matuga ambao waliweza kuwa kidedea kuweza kufanya vyema, na ndio maana nipo hapa tu kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao waliweza kufanikiwa kupata alama ya A ambayo ni alama A hasi asi ambayo ni A minus. Tueleze, je, safari ilikuwa vipi mpaka wakapata alama hizo, na je, matarajio yao baadaye baada ya kukamilisha kidato cha nne, je, wataenda wapi na wanatarajia kufanyaje? Na kwa sasa nataka kujiunga na itwaje Kombo, utueleze zaidi safari ilikuwa vipi, alafu je, unatarajia baada hapo utaenda kusomea nini?
Okay, I'm Ali Kombo Ziru. I studied at Kwale High School.
Kiswahili baba.
Okay, naitwa Ali Kombo Ziru. Nisomea Kwale High School na nina A minus. Nafurahia kwa grade hino. Namshukuru Mungu. Safari haikuwa rahisi vile, lakini tulimwomba Mungu, nikafanya kazi kwa bidii. Na nashukuru mpaka sasa nimeweza kufanikiwa.
Watarajia kwenda chuo kipi kikuu?
Natarajia kwenda University of Nairobi ni pursue medicine.
Mbona usomee medicine?
Hiyo ndio imekuwa ndoto yangu, na kuna watu fulani walini inspire kama kina Ben Carson, yule neurosurgeon ambaye anajulikana sana. Alini inspire mpaka sasa I want to be a surgeon.
Haya, asante. Mwenzako alisema anataka kusomea mambo ya udaktari hivi. Wewe nayo ulipata alama gani?
Napata alama A hasi.
Alama jina.
Naitwa Wendo Salim Bakari, nilipata A hasi. Safari ilikuwa ngumu kidogo, lakini kwa sababu nilikuwa na ndoto katika maisha yangu, ilifanya mimi kwa jasiri na mwenye bidii hadi kupata alama hiyo.
Haya, wewe unataka kwenda chuo kipi kikuu?
Kenyatta University, Mechanical Engineering.
Ukasome nini? Haya, asante. Tumalize huyu wa mwisho. Wewe ulipata ngapi?
Nilipata alama ya A hasi. Naitwa Begi Abdalla Nasser, nilisoma Kwale High School, napata A hasi. Safari haikuwa rahisi vile, lakini kwa vile nilikuwa na ndoto ya kuitimiza, nilifanya bidii, kaomba Mungu sana, ndo Mungu akanijalia hii.
Kwa hivyo baada hapa matarajio ni yapi?
Na ningependa kufanya medicine and surgery Nairobi University.
Bora unataka kuwa watu wa kupasua pasua watu, kwa nini?
Mi nilipenda hii tangu nilipokuwa primary school, nilikuwa naangalia movie kama Good Doctor, soma vitabu kama vya Ben Carson, Think Big, Life at Risk, hivyo nikapenda tayari.
Washazungumza na naibu mwalimu mkuu atueleze, je, hizi alama za A asi ni ngapi, alafu na kama kuna kule improvement yoyote ambayo shule hii imeweza kupata, kwa sababu tunajua kwamba ni mojawapo ya zile shule katika ukanda wa Pwani ambao saa hii ndo zinaongoza. Tueleze mwalimu.
Asante sana Bwana Nick Gitonga. Kwa kweli leo ni siku ya furaha sana, na mwalimu mkuu pia angekuwa nasi, lakini kwa sababu matokeo yalikuwa yanatolewa upande ule wa kule Nairobi, basi alisafiri kule ili ashuhudie akiwa pale. Sasa hajaweza kutujiunga nasi asubuhi ya leo, lakini tunafurahia sana. Shule yetu imeweza kuongeza kwanza zile alama za A hasi. Mwaka jana tulikuwa na 4 na mwaka huu zimeongezeka kufika 9. Alama ile ya B chanya pia zimeongezeka kufika 32, zile za B 32 na zile za B hasi 32 na C chanya pia zimefika 38. Kwa jumla takriban wanafunzi 143 wataweza kujiunga na vyuo vikuu, ambao pia ni ongezeko tukiangalia mwaka jana ambapo ilikuwa takriban 125. Tunafurahia sana kama shule, walimu, wafanyikazi, halmashauri ya shule, sote tunafurahia sana kwa sababu haikuwa rahisi, lakini pia tunashukuru kwa sababu serikali imesaidia pakuu kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu katika mtihani.
nasi imetusaidia pakubwa.
Pengine chanzo cha kuimarika kwa matokeo katika shule hii ni kipi pengine?
Kwanza kuna nidhamu, wanafunzi wetu upande wa nidhamu tulihakikisha kwamba inaboreka zaidi, na pia kuhakikisha kwamba ingawaje kuna uhaba wa walimu, lakini halmashauri ya shule iliweza kuajiri walimu wa kutosha kuhakikisha kwamba masomo yote vidato vyote 23 vinaweza kufunzwa kwa wakati unaofaa. Ndio.
Katika mwaka unaokuja mnatarajia kupata wajua, kwa sababu najua katika kaunti ya Kwale hakuna ile plain, sijui nitahitaji Kiswahili, hakuna katika kaunti nzima.
Kavu.
Hakuna kavu, hakuna kavu. Na je, tutarajia kwamba mwaka ujao tutapata kavu hapa?
Mwaka ujao tutakuwa na idadi ndogo kidogo ukilinganisha na mwaka huu ambapo tumekuwa na wanafunzi waliotahiniwa 270. Mwaka ujao watakuwa takriban 250 hivi, na tunatumai tutaweza kupata alama zile za akavu kadhaa. Asante.
Kila laheri mkijaribu kutafuta A kavu ambayo inaitwa ni A plain, Kiswahili hicho, alafu B chanya ni B plus na B minus inasemekana ni B asi. Sasa katika kaunti ya Kwale hakuja kuwa na A plain ambayo ni A kavu, lakini kwa sababu Kwale High ama shule hii ya upili ya Kwale inakaribia A minus 9 ndio inaongoza katika kaunti nzima ya Kwale, ikifuatwa na ile shule ya wasichana ya Matuga ambayo pia ziko kidedea katika ukanda mzima wa Pwani. Lakini kuna zile shule ambazo zimeweza kufanya vibaya zaidi, na cha kushangaza ni kwamba shule hizo zipo mijini, hasa katika eneo la Diani na Ukunda, ambapo miongoni mwa shule hizo ni kuna Mkwakwani, Gombato, Madago. Matokeo yake ni ya kustaajabisha na ya kushangaza kwa sababu wengi wa wanafunzi wao wamepata alama za D, na tunaombea kwamba mwaka ujao watajiokota wajikusanye, alafu angalau nao pia wapate alama ya kueleweka. Narudi kwenu studio.
Naam, asante sana Nick Gitonga. Huko kwa D pia kuna hasi, kuna chanya na wote pia wameweza kutia bidii. Nafikiri kwa ukimsikia Nick Gitonga, kuna mwanafunzi anasema alikuwa anasoma vitabu vya kina Bill Cosby na wengineo,